Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Mambo vipi mtazamaji wa J&R Mtita TV, ni wakati mwingine tena tuko hapa maduka mawili Chang'ombe, ambapo kwenye tawi la Simba tukiweza kupata maoni, kupiga stori na mashabiki wa Simba Sports Club kuelekea mchezo wa klabu bingwa Afrika ambao unachezwa siku ya Jumamosi, Simba akiwa anamkaribisha Horoya nyumbani baada ya mechi ya kwanza Simba kupoteza kwa bao 1-0. Tuweze kuona mipango iko vipi kwa mashabiki wadau wa Simba kuelekea mchezo huo, lakini pia wao kama wao wamejiandaaje kwenye huu mchezo kwenda kuisupport timu yao, tukiona hamasa ambazo zinaendelea hivi sasa hivi klabu ya Simba pamoja na uongozi wake ambao zinafanya kwa ajili ya mashabiki kujitokeza pale Benjamin William Mkapa. Na hapa tutapiga stori nyingi. Pointi ya msingi hapo chini kuna button nyekundu ya subscribe, fanya kuigusa ili uwe kwanza kupata habari zetu kila ambapo tunakuletea kutoka hapa J&R Mtita TV, na pia tufuatilie kupitia page yetu ya Instagram pale na Facebook kama J&R Mtita TV, lakini pia TikTok tunapatikana kama J&R Mtita TV. Labda hapa tuanze moja kwa moja kuongea na mashabiki wa Simba na niko na brother hapa. Habari?
Ah, safi kabisa.
Kwa majina ni nani?
Mimi naitwa ndugu Lawrence Kasembe.
Lawrence, wewe Lawrence Kasembe, shabiki kindakindaki wa Simba bila shaka.
Lawrence Kasembe. Sana sana sana, sio kidogo.
Sio kidogo. Sawa, Simba Jumamosi anaenda kunguruma pale Benjamin Mkapa, ambapo wana Simba mna kauli mbiu yenu mnasema kwa Mkapa hatoki mtu. Horoya mechi ya kwanza aliweza kuharibu shughuli pale kwake. Mechi hii unategemea itakuwa ni mechi aina gani kwa upande wako?
Hii mechi kwanza, kauli mbiu yetu tunaitaka robo finali. Kama tunaitaka robo finali, ina maana kwamba hii tunaenda hatuna cha kupoteza. Naona ni mechi ya kisasi na hatuna cha kupoteza. Tunaenda pale kwa sababu ya kutaka pointi 3 tu, sababu sisi sasa hivi tunachotaka pale ni pointi 3, hatutaki kitu kingine. Kwa sababu Horoya mechi ya kwanza alichokoza nyuki. Kama alichokoza nyuki atufunga goli lake moja lile la ndondondo. Sasa safari hii sisi pale tuna hakika kabisa kwamba pointi 3 tunachukua na chuma 3. Tunataka kwanza pointi 3 na goli 3 na milioni 15 za mama, kwa sababu safari hii sisi tunataka pesa na tunataka na pointi 3 za uhakika. Hatutaki twende pale sisi tuanze kulialia tu goli moja mara hivi. Sisi tunataka tumpige goli 3 na pointi 3 ili madi twende kwa kishindo kwenye hatua ya robo finali, na mpinzani wetu anayekuja ajue kabisa kwamba tunakutana na mtu wa namna gani. Hatutaki mambo sasa hivi ya mazoea, kwa sababu kila mwaka sisi tunavyocheza hapa michuano inaonekana yani kama tunazoeleka zoeleka. Sasa hivi tunataka kukata mazoea, kwamba tukate mazoea tusizoeleke na timu aina yoyote. Tekutana nayo mbele ya safari, kwa sababu ile robo finali iwe mvua iwe jua tunaingia. Na pili, tuna mchezaji wetu ambaye ni Clatous Chama, yeye ndio mchezaji bora wa wiki ya Afrika nzima, Champion League. Maana yake huko kuna shirikisho huko kwa watoto. Champion League ambaye ni mchezaji bora ni Clatous Chota Chama, amechukua ile tuzo. Sio hajachukua kiboya boya, hajachukua labda kwa rushwa, ile akachukua kwa mambo aliyofanyia Vipers hapo. Sasa ile ni kama ni tela. Picha yenyewe linakuja kwenye robo finali. Wakumbuke AS Vita walifanywa kitu gani na walikuwa wagumu kipindi hicho. Horoya hao washatepeta hawa. Unaona, mimi nakwambia sio naongelea ushabiki, mimi naongea kitu cha uhakika. Horoya washatepeta kwa sababu mpaka pale walipo, yani wanapumulia mipira, hali yao ni mbaya. Kwa hiyo kama hali yao ni mbaya, sisi tunaenda kuwazidisha hapa, tunapeleka ICU kabisa, unaona? Tunampeleka ICU kabisa, ikimadi hata kama asifufuke atajua mwenyewe. Sisi hiyo haituhusu. Sisi kesi yetu sisi ni kummaliza hapo alipobakia. Kwa hiyo tunachokitaka sisi tunataka robo finali na tuna wachezaji ambao tuna hakika tunaamini watafanya makubwa, na tuna mchezaji bora pale wa wiki ya Afrika Clatous Chota Chama ambao hata wao wenyewe huko hawapati usingizi. Kila wakikaa wakifikiria mchezaji bora kutoka wapi, wanajua kutoka Simba. Kwa hiyo maana yake chama kubwa inafanya mambo makubwa na pointi 3 zipo na robo finali tunaitaka, na tunaenda kujaza uwanja pale ili mradi tuwaonyeshe historia ambayo iliwakuta Genda Mali pale, ambayo kwamba watu waitapika pale mpaka wenyewe wachanganyikiwa. Hakuna cha Adebayo, hakuna cha nani. Kwa hiyo safari sisi tunataka tukafanye balaa, tukalete msiba ambao huo msiba hawatakuja kuusahau, kwa sababu wale wamecheza michuano hii sasa sikatai, ni wakubwa, unaona, kwenye michuano sio kama wadogo. Ila sasa wanakutana na mkubwa mwenzao ambaye sasa kwamba kashavurugwa, unaona.
Na mashabiki sisi tumeshavurugwa, tunakwenda ile mechi ya Raja tuliingia pale wakatuletea mambo ya ajabu ajabu. Safari moto inaenda kuwaka, sababu safari hatoki mtu, safari haturudi makosa.
Sasa tukiangalia mechi ya kwanza, Horoya aliweza kushinda bao dakika mapema sana. Simba alicheza mpira mwingi sana lakini hakubahatika kupata mabao. Horoya ukiangalia miili yao kotafu ni warefu. Nini sasa kikafanyike ili asijirudie yale ambayo alijirudia mwanzo? Kwa sababu tukiangalia mechi ya mwanzo walimaliza mapema sana wale jamaa. Na pia Simba aliruhusiwa acheze mpira. Inawezekana pia Benjamin Mkapa akaruhusiwa kucheza mpira, ila wakarudi tu kuja ku defense hata wao wakataka hata draw. Tunaona timu nyingi sana wanapokuja ugenini wao wanataka draw, kushinda goli moja, wana defense, shughuli imeisha. Nini kikafanyike kwa Simba ambacho umekiona kama mapungufu kwenye ule mchezo wa kwanza ambao walikuwa wamecheza pale Guinea?
Blaza, ile mechi ya kwanza walipata goli la mapema kweli, hatukatai, na mpira sisi tulicheza na sisi tulikosa nafasi nyingi, unaona. Lakini wao wenyewe japokuwa walikuwa ndani ya ardhi yao na walikuwa wanaomba refaria hapo kipenga mpira uishe, sababu moto tuliokuwa tumewashia kile kipindi cha pili, unaona. Sasa kama moto tuliowashia kipindi cha pili na wakawa wanaomba mpira uishe, na hata hao wenyewe wanajua huko wanakokuja katika ardhi lazima kitawakuta kitu kikubwa, kwa sababu kwanza mimi nimeangalia, sababu Horoya mimi sikufichi blaza, mechi zao karibu nisioangalia ni mechi moja tu ile ya Raja, lakini mechi ya Vipers nimeangalia na ya Raja mara ya kwanza nimeangalia, unaona. Mechi ya Vipers walikuwa na kadi nyekundu, lakini mwisho wa siku hamna kitu walichokifanya, unaona. Wamecheza malukaluka tu pale wakapata sare, unaona. Sisi tunataka tuwaonyeshe kwamba safari sisi tunacheza mpira wa matokeo, sio kama ile safari hiyo tumepata nafasi nyingi tukakosa. Safari sisi nafasi moja tukipata tunatumia, tukipata nafasi ya pili tunatumia, tukipata nafasi tatu tunatumia. Kwa sababu ya nini? Wachezaji tutakaocheza nao Jumamosi hii wanajua nini wanakitafuta, na wanajua robo finali ina ladha gani, na wanajua huko tunakoelekea kuna ladha gani na kuna hela kiasi gani. Kwa hiyo mechi ya kwanza walipata matokeo kwa goli lao moja, lakini sisi tukashindwa kutumia nafasi yetu. Lakini yale makosa hataweza kutumia, ila makocha tu ninachoomba makocha wapange kikosi vizuri, wapange kikosi vizuri na washambuliaji wawe makini, kwa sababu nafasi waga hazijirudii mara nyingi. Ukipoteza nafasi moja usitegemee utaipata kama ile tena. Kwa hiyo ukipata nafasi mchezaji forward, hata kama ni kiungo, hata kama nani, mali nafasi ya kufunga umepata, wewe funga. Ukishafunga kinachotokea mwisho wa siku ni matokeo. Sisi tunataka matokeo ya pointi 3, na najua Horoya watakufa kwa vyovyote, kwa vyovyote Horoya watakufa, kwa sababu tunaamini timu yetu inafanya vizuri na timu yetu ina wachezaji ambao wana uwezo na wachezaji ambao wana uzoefu wa michuano ya kimataifa.
Sawa sawa. Sasa tuzungumzie, umezungumzia timu in general kwamba itaenda kufanya vizuri. Nyinyi kama mashabiki mmejipanga vipi kuhakikisha mnaenda kutoa support pale timu yenu wakati inacheza? Tumeona hamasa ambazo zinafanyika. Nyinyi kama wanachama wa tawi la maduka mawili, kitu gani ambacho mnacho special au kitu gani ambacho mmekipanga kwenda kusupport timu yenu siku ya Jumamosi?
Sasa sisi kitu kikubwa ambacho tumekipanga kwamba hapa tulipo tunafanya vikao mara nyingi vya kuhamasishana kwamba twende uwanjani, kwa sababu kitu kikubwa ambacho tunachotakiwa kwa sisi kama mashabiki wa tawi la maduka mawili ni kutiana hamasa na kukusanyana kwenda uwanjani, na pale uwanjani sio kwenda kulala, pale uwanjani kwenda kuliamsha dude, ili mradi wachezaji wajue kwamba hapa tuna mashabiki ambao wameshakuja hapa kuja kutuunga mkono, ili mradi wachezaji wacheze kwa kiwango kikubwa na wachezaji wacheze vizuri, matokeo yapatikane. Kwa hiyo sisi tumeshahamasishana hapa kwenda kujaza uwanja, na huko bado matawi mengine watu wanazidi kuhamasishana. Hii robo finali ndio wakati wetu sisi. Unajua sisi blaza, unasije kuona kama ile mechi sijui na nani hatukujaza uwanja, sijui nani. Sisi tunakuaga tuna nyakati zetu zile ambazo zile zikishafika pale uwanja unatapika na nusu uwanja ubomoke. Ndio wakati huu sasa uwanja kwenda kuubomoa ule kwa kujaza, sio kuuvunja, kuujaza, afu mwisho wa siku uwanja wenyewe utasema jamani basi. Hicho ndio kitu kikubwa.
Mechi yako na Vipers, Yanga alikuzidi kidogo kujaza uwanja, sababu yeye kuja kucheza siku ya pili na Bamako, rekodi iko zinaonyesha yeye amejaza uwanja.
Mechi ya Vipers kwa haraka haraka wewe umenipeleka mechi ya Vipers, lakini kwanza ni amina kurudisha nyuma pia, kwa sababu na mimi pia nina kwangu nitaongelea mechi ya Vipers, lakini kumbuka mechi ya Raja sisi tuliwazidi wale mechi yao walikuwa wachache, sisi hapa tulikuwa wengi. Umenielewa vizuri? Mechi ya Vipers katai tulipungua, na mimi mwenyewe mmoja wapo ile sikufanikiwa kwenda uwanjani kwa sababu za sababu binafsi binafsi, lakini pia nilikuwa na hakika kwamba ile mechi ni ya kawaida sana kwetu, kwamba matokeo lazima tutayapata. Ila hii mechi hii ambayo ni ya kwenda robo finali, hii ndio mechi yetu sisi ya kwenda kufia uwanjani. Umenielewa? Ila hao Yanga walituzidi ile mechi yao kwa hamasa zao, kwa sababu walitoka sare huko, sawa?
Kutoka sare huko akapata matumaini. Sisi tulimpiga Vipers kwa kitu, tunajua Vipers ni mtoto mdogo, akija hapa pia anakufa, hata mashabiki wakiwa 30,000 lakini atakufa tu. Lakini hawa Oloya lazima tukaonyeshe balaa, kwa sababu wale hawajawahi kukutana na vumbi kama Vipers. Hawa washazoea kwamba wanakuja hapa siku ya wananchi hapa, wananchi akakafa hapa, walijaa uwanjani na wakafia uwanjani. Lakini tulijua Vipers ni mtoto mdogo kwetu. Ila kama kuhusiana na mambo ya mashabiki kuja uwanjani, Yanga ni watoto wadogo kwetu, hawatuzidi kwa lolote, kwa sababu kila siku kwenye michuano ya kimataifa hao wameanza juzi kwanza. Hamasa zenyewe walikuwa hawajui hamasa, wamefuata nyayo zetu. Kila kitu wanafuata kwetu. Mwisho wa siku wao sisi ndio wanatufuata. Kwa hiyo kuhusiana na kujaza mashabiki, sisi ndio tulikuwa tunajaza mashabiki, wao kazi yao kupenda kupokea wachezaji wanaokuja wanakuwapokea boti. Si kazi yetu kujaza mashabiki hapa uwanjani, sisi hatuna mpango nao wala tuwafikiri. Si kazi yetu kwenda kujaza wao, kupokea timu inayokuja pinzani, sisi tunakiwasha hapa. Tukimpiga hawamsindikizi. Kwa hiyo tunachokuambia sasa, kazi iliyokuwepo sisi kwenda kujaza uwanja, na hao Yanga sisi hatuwafikiri kwamba sio watajaza watachangia wangapi, sisi tunautapisha ule, alafu mwisho wa siku mahesabu yatashindikana kwenye kompyuta zao, alafu sijui watakuja kusemaje.
Mahesabu yatashindikana
Watu watapika mpaka mahesabu ya kompyuta zile yatafeli.
kwamba mmeingia idadi ambayo haina hesabu maalum.
Watashindwa kuhesabu. Idadi ambayo haina hesabu maalum, maana yake tumepitiliza. Sio 60,000 tutapitiliza.
Sasa tuzungumzie viwango vya wachezaji wako ambao uko nao. Tunaona John Baleke kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara anang'ara sana. Tukimwangalia Saido kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara pia the same anafanya vizuri. Tukirudi kwenye michezo ya kimataifa kumekuwa na performance ambayo sio kama ya ligi kuu. Kitu gani ambacho nakiona kipo tofauti hapo?
Utofauti uko sehemu moja. Unajua blaza, mpaka timu zinaingia kwenye michuano ya kimataifa kama ni Champion League, unajua umeenda kwenye michuano mingine tofauti na michuano ya ligi. Unaona? Michuano ya ligi tushazoeana hii hapa kwamba Kagera tunajua anacheza na Ruvu, tunajua anacheza na nani, unaona? Michuano ya kimataifa kila aliyoingia ile hatua ni bora. Kama kila aliyoingia ile hatua bora blaza, kila mchezaji unavyomuona anajituma, anacheza kwa uwezo wake ule, ujue pale mchezaji kapambana na ule ndio uwezo wake kamili, kwa sababu anakutana na watu pia wazuri. Michuano sio kama shirikisho ile kwamba labda ya ndondo. Ile michuano ya Champions League blaza, ile michuano migumu. Kwa hiyo kama michuano migumu, yule pale Saido, ule upambanaji wake unaona angekuwa anapambana kwa ligi kuu angepiga hata goli 3 pale au goli 4 peke yake.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.